Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie chanzo cha Osama kulipua jengo la Marekani, pamoja na kwamba Marekani walikuwa ni msaada mkubwa kwake ama walimfunza baadhi ya mambo. Kwa hayo na mengine mengi, karibu tuangazie visa vya Marekani na Osama bin Laden. Karibu ndani ya HMG. Awali ya yote usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hii ni HMG Back to Africa Movement.
Habari, karibu katika grupu la HMG kwa shilingi 2500 kila mwezi. Jipatie makala bora katika WhatsApp. Jinsi ya kujiunga: ili uweze kujiunga katika grupu la HMG Africa na magrupu ya HMG ya kupasa kulipia shilingi 2500 kila mwezi kwa namba yetu ya simu ya M-Pesa. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 7 58 38 99 40. Ukishafanya muamala huo, una screenshot na kututumia WhatsApp muamala ama kuforward message ya muamala katika WhatsApp yetu. Baada ya hapo unakuwa umejiunga katika HMG WhatsApp kwa makala bora, makala zenye kusisimua. Jiunge nasi WhatsApp. Karibu katika HMG WhatsApp. Karibu katika makala bora. Karibu turudi nyumbani. Back to Africa Movement.
Alikuwa ni mtoto mwenye sura ya mvuto, mpole, mwenye nidhamu. Ilikuwa ni nadra kutazama naye moja kwa moja machoni kwake. Alikuwa na aibu, msikivu, na neno lake halikutoka kinywani mwake bali mpangilio. Hayo alisema Bi Alia Ghanem, mama mzazi Osama bin Laden, aliyekuwa kiongozi wa kundi la Al-Qaeda, akielezea maisha utotoni ya mwanaye. Osama bin Laden alizaliwa mnamo mwaka 1957 katika familia yenye utajiri mkubwa. Baba yake alianzisha kampuni kubwa ya ujenzi katika Saudi Arabia, akiwa ni miongoni mwa ndugu 18 wa kiume. Osama aliwahi kufanya kazi katika biashara hiyo ya familia. Maisha yake yalianza kubadilika alipokuwa kijana, pale muungano wa Sovieti ulipovamia Afghanistan. Alipokwenda Afghanistan, Osama bin Laden alikuwa kijana sana ambaye alitaka kujijengea umaarufu katikati ya vita vitakatifu. Osama bin Laden alikaa kwa kipindi cha takriban miaka 10 nchini Afghanistan na kuanzisha fungamano na wanaharakati wa siasa kali za Kiislamu kote duniani. Na baada ya majeshi yaliyovunjika moyo ya Sovieti kuondoka Afghanistan mnamo mwaka 1989, Osama bin Laden alirejea nyumbani Saudi Arabia. Mwaka mmoja baadaye alijitolea kumpa msaada wa kijeshi Mfalme Fahadi wakati Iraki ilipoivamia nchi jirani ya Kuwait. Lakini Osama bin Laden alipatwa na mshtuko mkubwa pale Mfalme Fahadi alipokataa toleo lake na badala yake kuigeukia Marekani. Osama bin Laden alinyang'anywa uraia wa Saudi Arabia na akarejea Afghanistan, ambayo wakati huo ikitawaliwa na Taliban ambao alikubaliana nao kuhusu tafsiri ya Kiislamu. Mnamo mwaka 1998 aliwahimiza Waislamu wawaue wa Marekani wote, wakiwemo raia popote pale watakapowapata, kufuatia mashambulio kadhaa ikiwa ni pamoja na ubalozi wa Marekani nchini Tanzania na Kenya na manuali ya USS Cole katika mwamba wa Yemen, halafu shambulio la Septemba 11, 2001. Osama bin Laden aliwasifu waliofanya shambulio hilo. Rais Bush alinukuliwa akisema, sijui kama tutampata kesho au mwezi ujao au mwaka ujao, lakini hapana shaka tutampata tu. Ingawa Waislamu wengi walilaani vifo vya watu katika miji ya New York, Washington DC, Osama bin Laden alichukuliwa na wengi kuwa ni shujaa aliyetetea haki za Wapalestina na kupinga nguvu za Marekani. Akiwa na umri wa miaka 20 alianza kuonesha makucha ya uwezo wake na alifanikiwa kuwa na ushawishi mkubwa miongoni mwa vijana chuoni kwake. Jina lake liliwafikia haraka wanasiasa na watu wenye harakati za itikadi kali ambao walimuona kama silaha ya kipekee wanayoweza kuitumia. Osama bin Laden hakuwahi kuijua njaa. Alizaliwa kwenye familia ya kitajiri. Baba yake Mohammed bin Awad bin Laden, mzaliwa wa Yemen, alikuwa milionia mwenye ukwasi wa kusaza. Pia alikuwa na uhusiano wa karibu na familia ya kifalme ya Saudi Arabia. Alianzisha na kumiliki kampuni ya kimataifa ya ujenzi ya Saudi Bin Laden Group. Hii ndiyo kampuni ambayo mwaka 2011 ilipewa zabuni ya kujenga jengo refu zaidi duniani linaloitwa Jeddah Tower lililopo Jeddah, Saudi Arabia. Hadi sasa lina makampuni zaidi ya 537. Sasa usiulize Osama bin Laden alipata wapi pesa. Alizaliwa katikati ya familia za Kiarabu, Arabu Mane, Na wanasiasa walisikia harufu ya fedha, wakasogea wakijua wakifanikiwa kumteka akili tu mambo yao yataenda vizuri. Mama yake Osama naamini kuwa mwanae alikuwa malaika hadi pale alipokutana na wanasiasa pamoja na watu wenye itikadi kali za kidini waliompandikiza itikadi zao. Osama kabadilika kisirisiri kutoka kuwa malaika hadi kuwa shetani anayewinda na kuwa maelfu ya watu wasio na hatia. Ni kwa mujibu wa mama yake mzazi. Pia yaelezwa kwamba Abdullah Azam, kiongozi wa kundi la itikadi kali la Undugu wa Kiislamu, Muslim Brotherhood, ndiye aliyemvuruga ubongo Osama kwa kuwa aligeuka kuwa mshauri wake mkuu. Baada ya kumaliza chuo kikuu mnamo mwaka 1979, somo la itikadi kali lilimkolea kichwani kuliko masomo ya chuo kikuu. Alichanganya yote na kuamua kwenda nchini Pakistan alikojiunga na wapiganaji wa Mujahideen. Alijiunga na Mujahideen kupigana na vikosi vya Umoja wa Kisovieti katika vita vya kuikomboa ardhi ya Afghanistan dhidi ya uvamizi wa vikosi vya Urusi. Osama alitumia pesa zake kununua silaha nzito na kusaidia mafunzo ya kijeshi ya askari waliojitolea kutoka nchi mbalimbali za Kiarabu kujiunga na Mujahideen. Na hapo ndipo kilipo kitendawili ambacho Marekani na kiluka futi 100 kuhusu kumsaidia Osama bin Laden au kuwahi kufanya kazi na jamaa huyu ambaye aligeuka kuwa mwiba wenye sumu kali dhidi ya Marekani na kila rafiki wa Marekani. Tuhuma za Marekani kumsaidia Osama bin Laden ni hivi: wakati Osama anawasaidia Mujahideen kupigana na vikosi vya Umoja wa Kisovieti na serikali walioisimika Afghanistan, Marekani nayo kama kawaida yake kusaidia adui wa adui yao kwa jina la Operation Demokrasia au Operation Rejesha Haki ili kumpiga adui yao. Wakati huo waliita Operation Cyclone. Wakamwaga misaada kila aina kwa Mujahideen ya kina Osama ili kuhakikisha majeshi ya Kisovieti yanachakazwa vibaya Afghanistan. Kumbe walimfuga mamba amtafuna adui yao bila kujua atapata njaa wakati ambapo adui huyo hayupo na itakuwa zamu yao. Tena inadaiwa kuwa shirika la kijasusi la Marekani CIA lilimsaidia Osama bin Laden kujenga handaki lililotumika kama ngome ya maficho ya mafunzo ya wapiganaji wa Mujahideen yanayofahamika kama Ghost yaliyokuwa nchini Afghanistan. Ni maficho haya haya ambayo Marekani iliyashambulia vikali baada ya shambulio la kigaidi la balozi za Marekani nchini Tanzania na Nairobi, hatua ambayo inadaiwa kuamsha hasira zaidi za Osama bin Laden na kupanga shambulizi la Septemba 11. Kwa maana hiyo tunaona kwamba Osama alipanga shambulio la Septemba 11 kwa sababu Marekani aliyekuwa mdau wao alishambulia maficho ya Ghost yaliyokuwa Afghanistan, ndipo akajawa na hasira kwenda kushambulia pia Marekani ama kulipiza kisasi. Mwaka wa 2004 BBC kwenye makala yao ya Al-Qaeda Origin and Links waliandika, wakati wa vita dhidi ya Usovieti, Osama bin Laden na wapiganaji wake walipokea misaada kutoka Marekani. Wachambuzi wengine wanaamini kwamba CIA walimpa Osama mafunzo ya ulinzi. Mwana wa mfalme wa Saudi Arabia, Bandar bin Sultan, aliwahi kusema kuwa Osama alimshukuru kwa juhudi zake za kuwaleta Wamarekani kusaidia mujahidini kukomboa ardhi ya Afghanistan. Robin Cook aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje wa Uingereza kati ya mnamo mwaka 1997 mpaka mnamo mwaka 2001 aliandika hivi: Osama alikuwa zao la makosa makubwa ya mahesabu ya idara za usalama za Magharibi. Katika miaka 1980 alipewa silaha na mafunzo na CIA pamoja na Saudi kupigana vita dhidi ya vikosi vya Urusi vilivyokuwa Afghanistan. Kwa maana hapa nchi za Magharibi ndizo zilizomkuza Osama kwa mafunzo. Hata hivyo, madai hayo yalipingwa vikali na Marekani. Wao wanasema walikuwa wanawasaidia mujahideen ambao ni wazao wa Afghanistan na sio wale wapiganaji wageni kama Osama bin Laden, na kwamba hakuna afisa mmoja wa CIA ambaye aliwahi kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na Osama bin Laden ama Al-Qaeda. Osama alianzisha kundi la kigaidi la Al-Qaeda mnamo mwaka 1988 akiwa nchini Afghanistan. Alishirikiana na rafiki zake akiwemo raia wa Misri Ayman al-Zawahiri na Abdullahi Azam. Hapa ndipo yule malaika alipogeuka na kufanya matendo mabaya, akiwinda damu za watu wasio na hatia kwa mwamvuli wa vita vya imani vya Jida. Osama bin Laden alirejea nyumbani kwao Saudi Arabia akitokea Afghanistan na kupokelewa kama shujaa wa vita vya Jida baada ya mujahidini kufanikiwa kuwafurusha Sovieti ama Warusi. Hata hivyo, uwepo wake nchini Saudi Arabia uligeuka kuwa mwiba dhidi ya himaya ya kifalme ambayo ilikuwa rafiki wa karibu wa baba yake Osama bin Laden. Osama bin Laden aliushawishi utawala wa kifalme kukataa misaada ya kijeshi ya Marekani na akawataka waviondoe vikosi vya Marekani nchini humo ili ardhi hiyo takatifu yenye majiji ya Maka na Madina ilindwe na vikosi vya Kiislamu. Aliahidi kutoa msaada wa kijeshi kusaidia Saudi Arabia kuvifurusha vikosi vya Iraki vilivyoivamia Kuwaiti na kuwatishia kwa nchi hiyo badala ya kuwatumia Wamarekani. Hata hivyo, ushawishi wake uligonga mwamba baada ya himaya ya kifalme kumgomea. Akaanza kupinga utawala wa kifalme hadharani. Kufuatia hatua hiyo, utawala wa kifalme ukamwandama Osama bin Laden na mnamo mwaka 1990 alikimbilia Sudan. Saudi Arabia ilimvua Osama bin Laden uraia mnamo mwaka 1992, miaka miwili baada ya kukimbilia Sudan. Kuanzia mwaka huo akawa hana uraia wa nchi yoyote ile. Alikaa Sudan kwa kipindi cha miaka 4, akajenga himaya na kufanya kazi kubwa za ujenzi wa miundombinu za serikali na kutoa misaada mingi kwa wananchi. Marekani ilishinikiza serikali ya Al-Bashir kumkamata Osama na kuwakabidhi. Alipoona majaribio kadhaa kutaka kuuawa na watu ambao walidai kuwa wametumwa na Marekani pamoja na Saudi Arabia. Baada ya kugundua Al-Bashir ameanza kukabiliana na presha ya Marekani akiogopa kutumbuliwa, Osama aliondoka nchini humo kwa msaada wa ulinzi wa makomando wa Afghanistan iliyokuwa imetawaliwa na rafiki yake Mullah Omar, mpiganaji wa Mujahideen ambaye alikuwa anaongoza serikali hiyo akiwa ameanzisha vuguvugu la wapiganaji wa Taliban, Islamic Emirate of Afghanistan. Alipofika Afghanistan akiwa chini ya mwamvuli wa Mullah Omar, akatangaza vita dhidi ya Marekani. Akaanzisha mashambulizi mengi ya kigaidi dhidi ya Marekani na rafiki zake. Mwaka 1998, baada ya mashambulizi ya balozi za Marekani nchini Tanzania na Kenya, Marekani ilimweka Osama kwenye orodha ya watu 10 wanaotafutwa na FBI na wakamtaja kuwa ndiye gaidi anayetafutwa zaidi duniani. Marekani haikukubali fedheha na uchokozi na uzalimu wa Al-Qaeda. Ilijibu haraka kwa kumwadhibu vikali Osama na Al-Qaeda yake. Ilishambulia maficho ya mahandaki ya Agosti huko Afghanistan kulikokuwa na kambi za mafunzo za Al-Qaeda na Taliban, maficho ambayo yanadaiwa kuwa yalijengwa kwa msaada wa Marekani enzi zile za Mujahideen inawapiga wa Sovieti. Kilikuwa ni kipigo kikali kuwahi kutokea dhidi ya Al-Qaeda. Walikimbia hovyo, damu isiyo na hatia iliyomwagwa Dar es Salaam na Nairobi iliwagharimu. Siku chache baadaye, mwandishi wa CNN Peter Arnett aliyewahi kupata nafasi ya kufanya mahojiano na Osama bin Laden anasema alipokea simu iliyopigwa na Al-Zawahiri ambaye alimwambia kuwa yuko karibu na Osama bin Laden na kwamba anaomba amfikishie ujumbe rais wa Marekani wa wakati huo George Bush kuwa atalipa kisasi kwa mtindo utakaoandika historia. Septemba 11 mnamo mwaka 2001, Jumanne tulivu iligeuka kuwa siku iliyotengeneza maumivu makali kwa Marekani. Ndege za nchi hiyo zenye raia wake na raia wa kigeni ziliingia mikononi mwa wapiganaji wa Al-Qaeda waliojifanya kuwa ni abiria wema. Watu hao waliojitoa mhanga waligongesha ndege hizo kwenye majengo ya makao makuu ya idara ya ulinzi ya Pentagon pamoja na jengo la kituo cha biashara cha dunia World Trade Center Complex lililopo Manhattan. Zaidi ya watu 2996 wasio na hatia walipoteza maisha na wengine 6,000 walijeruhiwa. Hili lilikuwa ni tukio moja la kigaidi lililosababisha vifo vingi zaidi kwenye historia. Tukio hilo lilisababisha hasara ya dola bilioni takribani 10 ya ukarabati wa miundombinu tu. Ingawa awali Al-Qaeda walikanusha kuhusika na tukio hilo, Marekani ilimtaka Mullah Omar kuwakabidhi haraka Osama bin Laden, na alipokaidi walimwadhibu vikali. Walishusha makombola mazito Afghanistan dhidi ya Taliban na Al-Qaeda. Kipindi hicho kiliwaondoa Taliban kwenye serikali na kuwafanya kuwa kundi la wapiganaji tu, yani kama waasi. Mwaka wa 2004 Osama bin Laden alikiri kwenye kipande cha video kuwa ndiye aliyepanga shambulio la Septemba 11 na akadai lengo lake ni kuhakikisha anawafilisi Marekani na marafiki zake na kuwamaliza. Marekani ilitangaza zawadi nono kwa atakayefanikisha kupatikana kwa Osama bin Laden. Rais George Bush Alielezea kushtushwa na tukio hilo na akaahidi kutumia gharama zozote kumkamata mhusika. Marekani imejivua vita, lakini kwa miaka 136 imekuwa ikipigana nje ya ardhi yake. Marekani inajua majeraha ya vita, lakini sio katikati ya miji yake ama majiji yake makubwa. Tunajua mashambulizi ya kushtukiza, lakini sio mbele ya maelfu ya wananchi wetu. Haya yote yameletwa kwetu siku moja tu, tena asubuhi tulivu, alisema Rais Bush akiwahutubia wananchi kufuatia tukio hilo, akiahidi kutolala hadi wamkamate Osama bin Laden na wenzake. Ingawa kwa Waswahili za mwizi ni 40, kwa Wamarekani za mwizi hazihesabiki. Lile fupa lililomshinda Bush akalitupa kwa Barack Obama, kiongozi wa kwanza mweusi kuongoza taifa hilo mwenye asili ya Kenya. Mjaluo yule akachanganya na ujanja wa Kizaramo wa kumfukuza mwizi kimya kimya. Mei 2 mnamo mwaka 2011, Rais wa Marekani Barack Obama alionekana mchana Ikulu akiwa amejaa tabasamu na bashasha. Jioni alionekana akiwa anacheza golf. Kwake ilionekana kuwa ni siku laini kuwahi kutokea na kama vile alikuwa mapumzikoni. Kumbe dakika zilikuwa zinahesabika. Viongozi wa Marekani waliopita walialikwa Ikulu kuangalia filamu mpya. Hawajui ni filamu gani, lakini walisisitizwa kufika bila kukosa. Ilipofika majira ya saa 7 usiku, skrini ziliwashwa. Ndipo Rais Obama alipowajuza waalikwa wake kuwa wataona mubashara tukio la kumkamata au kumuua Osama bin Laden. Unaambiwa kabla ya hapo ni kundi la watu wasiozidi 4 tu ndilo lililokuwa linajua. Hata mke wa Obama mwenyewe hakujua nini kinaendelea. Kwa upande mwingine, wachezaji wa filamu hiyo, kikosi maalum cha Marekani chenye makomando kilifanya mazoezi kwa siku kadhaa nchini Afghanistan bila kujua kinaenda kumuua nani hasa. Kilipewa jina la Osama bin Laden sekunde 30 tu kabla ya kuingia kwenye ndege na kuanza safari kuelekea kazini. MV Raven aliyekuwa kiongozi wa vikosi maalum vya Navy SEAL ndiye aliyekuwa na siri nzito kutoka Ikulu. Ndiye aliyemshauri Obama kuchukua uamuzi mgumu wa kupeleka makomando bila kuiambia serikali ya Pakistan. Huku nyuma aliandaa vikosi vya kuwaokoa makomando hao kama akikutana na kizingiti cha jeshi la Pakistan. Majira ya saa 7 usiku, makomando hao walivamia makazi ya maficho Osama bin Laden yaliyokuwa Abbottabad nchini Pakistan na kufanikiwa kumuua. Kweli kutokujua kulimfanya jogoo mwenye njaa kulala na mende usiku mzima bila kubaini alilala na chakula. Osama alikutwa katika jengo moja karibu na makazi ya jeshi la Pakistan, hali iliyosababisha malumbano kuwa huenda alikuwa anatunzwa na serikali ya Pakistan. Kutokana na teknolojia aina yake, rada za Pakistan hazikuweza kunasa ndege za kijeshi za Marekani zilizoingia nchini mwao na hawakufanya lolote hadi kazi ilipokamilika. Huko ikulu ya Marekani, White House, watazamaji wa filamu hiyo walikuwa wanashangilia kama watu waliongezewa kifurushi cha hali chache au maisha bila kikomo. Risasi iliyofyatuliwa na Komando Robbie O'Neill ndiyo iliyomuua Osama bin Laden. Cha kushangaza, miaka michache baadaye komando huyu aliacha kazi ya jeshi na kuamua kuwa mzungumzaji na mhamasishaji. Sababu hazijulikani, na aliwahi kuonywa kuzungumzia siri zozote za operesheni alizoshiriki, huku ya Osama bin Laden ikilengwa kwa ukaribu, na kwamba asingeweza kuzungumza siri hiyo kwa maana waliongopa sana pale. Aliachana na jeshi kwa hiari miaka 16 baada ya kulitumikia baada ya miaka 20 aliyokuwa anatarajiwa kustaafu. Huo ukawa mwisho Osama bin Laden. Hakuna aliyeuona mwili wake. Inadaiwa kuwa alizikwa kwa heshima baharini kwa kuzingatia imani ya Kiislamu. Lakini nani wa kuamini hilo? Hata kuamini aliuawa kweli ni hadi mwanae Hamza bin Laden na kundi la Al-Qaeda walipothibitisha. Mabibi na mabwana, leo usiku vikosi vya Marekani vimefanya operesheni iliyofanikiwa kumuua Osama bin Laden, kiongozi wa Al-Qaeda. Rais Obama alizungumza kwa furaha kupitia hotuba yake ya dharura kwa taifa hilo. Lakini nyuma ya pazia, Osama bin Laden hakufa siku ile. Shushushunguri wa Marekani Edward Snowden, ambaye anaishi uhamishoni nchi za Urusi na Brazili, alitoa taarifa kupitia mtandao wa WikiLeaks kuwa ana taarifa za uhakika kwamba Osama bin Laden yu hai na anaishi kwa payroll ya shirika la ujasusi la Marekani CIA mjini Nassau katika visiwa vya Bahamas huko USA.